Happy Sunday mtazamaji wangu mahali popote ulipo, ni ombi na matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya na Mwenyezi Mungu anaendelea kukulinda. Karibu nikufahamishe yale ambayo yanaendelea kutokea hapa nchini Kenya. Mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka tena zaidi upande wake Rais William Samoei Arap Ruto. William Samoei Ruto anajaribu kila njia kuhakikisha kwamba kama anaweza akawarudisha Wakenya wampende vile walikuwa wanampenda kabla ya uchaguzi wa mwaka wa 2022, lakini imeshindikana. Amejaribu kumweka karibu Raila Odinga na watu wake wa ODM, lakini bado Wakenya wamekataa kabisa. Wamesema kwamba hata kama baba ameenda kwa William Ruto, hata naye baba haende. Uliona juzi vile alifanyiwa upande wa Kisii. Amejaribu kumweka, akaona Uhuru Kenyatta ako na following Mlima Kenya, akajaribu kumweka Uhuru Kenyatta, watu wake kina Kabogo, kina Lee Kinyanjui, akawaweka kina Mutahi Kagwe kwa serikali ili kuhakikisha kwamba ama kuangalia kama atatuliza watu wa Mlima Kenya waanze angalau kumpenda vile walikuwa wanampenda, lakini bado imeshindikana mtazamaji wangu. Amejaribu kuwaweka kando watu wake wa karibu kama Musalia Mudavadi, kina Wetangula, hawa ukiangalia sasa hivi wamewekwa kando kabisa ili kuhakikisha kwamba amewaleta watu wa Raila Odinga ndani ya serikali, kuangalia kama ataweza kupata support ya Raila Odinga na watu wake. Lakini watu wanamwambia kwamba Raila Odinga, wewe umeenda kwa William Ruto, sawa, nimepigania Kenya sana, lakini ukienda kwa William Ruto ujue kwamba umeenda mwenyewe, haujaenda na sisi. So William Ruto amekuwa akijaribu kila njia kuhakikisha kwamba kama anaweza akawafanya Wakenya wampende tena, lakini imeshindikana. Yaani imeshindikana kabisa kabisa kabisa. Ukienda upande wa Kisii wanampiga kumpiga. Ukienda upande wa Western Natembeya anammaliza kabisa huko Western. Ukija hapa Nairobi, Babu Owino kina Sifuna wanammaliza kabisa. Ukienda Mlima Kenya ndio sasa usiseme, Gachagua na watu wake wanammaliza kabisa. William Samoei Arap Ruto. So amekuwa akijaribu kila njia kuhakikisha kwamba kama anaweza kuwarudisha Wakenya vile walikuwa wanampenda kabla ya uchaguzi mkuu wampende, lakini imeshindikana kabisa mtazamaji wangu. Nina video hapa ambazo nataka nikuchezee za William Samoei Ruto vile anaendelea kufanyiwa mtazamaji wangu. Na lakini kidogo kabla sijakuchezea hizo video mtazamaji wangu, na kuomba kidogo tu utazame. Niwashukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hii challenge ya 100 100 kumsaidia Gladys. Gladys ni mama wa watoto wawili na anatokea upande wa Mtito wa Ndei, kaunti ya Makueni, na ana shida ya kansa ya matiti. Amekuwa akinisumbua sana baada ya kuona kwamba tulimsaidia Jane mpaka akaweza kupona kabisa. Amekuwa akinisumbua sana akiniambia kwamba tuweze kumsaidia kuweza kumlipia bili yake ya shilingi 225,000. Ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakifuatilia hii channel na aliona vile tumemsaidia Jane mpaka akaweza kutoka hospitali. Nadhani kwamba kama wewe ni mfuatiliaji wa Jtany Daily Politics uliona vile tulimsaidia Jane mara ya kwanza pamoja na mara ya pili, na last 2 weeks alikuwa hapa kwenye hii channel. Naamini kwamba mlimuona akizungumza kabisa na kushukuru watu wote ambao walimsaidia kuweza kupona. So Gladys akawa ananisumbua kwamba tuweze kumsaidia kulipa hiyo bili ya shilingi 225,000, na nikamwambia kwamba nitaongea na team Jtany Daily Politics kwa sababu ni mwaka mpya, hatujawahi fanya challenge kutoka mwaka uanze, lakini pia tunasherehekea kwa sababu tumefika subscribers 100,000. Kwa hivyo wakati tunasherehekea kupata subscribers 100,000, team Jtany Daily Politics tumsaidie Gladys ili aweze kutoka hospitalini. Nilikwambia kwamba hata tukisaidia watu wawili watatu kwa mwaka tutakuwa tumefanya kazi kubwa sana kama team Jtany Daily Politics. Na niwaombe team Jtany Daily Politics, vile tumekuwa tukifanya challenge tufanye ya 100 100, 1000, 5,000, kile unaweza ukapata. Timu yetu ambayo iko upande wa Marekani, timu yetu ambayo iko upande wa Qatar, Japan, Germany, India, popote ambapo unaendelea kututazama, na waomba tu muweze kuchangia kwa chochote kile, na Mwenyezi Mungu atazidi kuwabariki tena zaidi, lakini pia na kuongezea tena zaidi. Ni washukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hiyo challenge. Jamani, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi, lakini pia na kuongezea tena zaidi. Kabla sijakuharibu muda wako sana, na kuomba kwanza utazame, sijui nitaanza na video gani. Kwanza na kuomba utazame hii video kutoka upande wa Kisii.
Mimi ndio party leader ya UPA. UPA watu wote wamekubali, hii ni wakati ya Mkisii. Egento nkobaboria, mukwe pamoja, mukwe pamoja, Matiang'i ngochare, ebati ene yaye, mubwatokere, twamachukura twensipi.
Ntobisa konyora diversion onde naro otete obo president korwa Gusii, ekiagera serikali nene enkora, igetete gosukia omonto onde, erinde tosirie focus. Omonto tobwate ning'o? Tinyigweti ng'o tobwate? Asante sana.
Borrowed a lot. It is during Ruto's time we have borrowed 7 trillion shillings. I wonder what you people think about. Can you please tell Musalia, who was my classmate, our country is in a mess. This country, look at these people. They have no food. They have no jobs. Young people are walking around as if they're losing their minds. And then you people are walking around and saying, sijui they shift, sijui shaf. Ambia Musalia, ambia William Ruto, hiyo shaf hatutaki. Hiyo kitu ni Adani. Bwana Agoi, mnauza airport ya Kakamega bwana. Mnauza Nairobi. Mnauza Kisumu. Mpaka port ya Mombasa mnauza kuuza. Musalia hawezi kusema kitu. Gentlemen, what happened to all of us? Vitisia, we were in foreign affairs. We were told to always stick by the truth. This country cannot go on the way it is going on if we are not willing to bring integrity to government, period. Hakuna story. Ati mnakuja mikutano, ati twende president. What? Ambia, I wish the president's people were here. County commissioner is here. Mwambie president awachange kuongea ongea uongo nini nini nini. Tunamheshimu, tunataka afanye kazi yake, tunataka pesa haiwezi kufika kwa county. The county governments are only getting how much? 15%. The national government has taken 85%. Then what do you want them to do? Then you tell me I need to come here and clap for the president. Tell him kura zinakuja miaka 2 sasa. Hata huyu mzee amelala hapa angemwambia hivyo. Because we must believe that we are going to manage our country prudently, honorably. There must be fairness and equity. We don't want where one MP is given 200 million, somebody is given a billion to do roads in his area. Jamaa wananunua mahelikopta, Maland Cruiser ndio hizo tunabeba. Wamama wazee hakuna capitation, hakuna pesa ya maskini, hakuna pesa ya shule, walimu hawana mishahara.
So mtazamaji wangu, kama vile unaona hali kwa William Samoei Ruto sio nzuri sana. William Ruto mambo ambayo ama mambo yanazidi kuchemka sana upande wake, na hii yote ni kwa sababu ya, mtazamaji wangu, ahadi ambazo amekuwa akipea Wakenya kutoka mwaka wa 2022, in fact ni kutoka 2021 alipokuwa bado hajaingia kwa ofisi. Alipoingia kwa ofisi, badala ya kupunguza ama kuacha ahadi, akaziongezea zaidi. Yaani ikawa sasa ndio ahadi zake zimeongezeka zaidi. By mwezi wa 6 gasi itakuwa 300, by mwezi wa 12 tutakuwa tumeanzisha hiyo barabara, by next week tutakuwa tumefanya hii, na inakosa kufanyika. So hiyo kuwadanganya Wakenya, wamekuwa sasa hawana tumaini na yeye tena, kwa sababu hata tuseme kwa mfano William Ruto aseme kwamba anataka tena kura 2027, kama alishindwa kutimiza zile ahadi ambazo aliahidi wakati wa uchaguzi mkuu hii miaka 5, kuna uhakika gani kwamba after 2027 hiyo ahadi zitatimizwa tena? Kwa sababu ukiangalia zile barabara ambazo zimesemekana kwamba zitaanzishwa, contractor, nimeongea na contractor yuko site, kazi imeanza, lakini mpaka leo hii hazijaanza. Ni nyingi sana, ni nyingi sana. Uliza watu wa Mlima Kenya, barabara waliahidiwa barabara nyingi sana upande wa Mlima Kenya, mpaka leo hii hakuna contractor yuko pale. Anakuja na launch, akienda ndo hivyo, hutawahi kuona tinga pale. Yani hiyo kazi imeishia pale. Sasa mtu kama huyo, imagine 2027 arudi tena akwambie kwamba anataka umpatie tena kiti cha urais. Sasa hapo si utakuwa unajidanganya mtazamaji wangu, kwa sababu itakuwa inamaanisha hiyo miaka ingine 5 utaharibu hivyo. Sisemi kwamba William Ruto msimpigie kura, lakini nasema kwamba kabla ya 2027 tunafaa kuangalia amefanya A, B, C, D. Aliahidi mambo 100, angalau hajamaliza yote, lakini amejaribu, amefanya mambo 50 ama amefanya mambo 20. Lakini si mtu aliahidi mambo 100 na anafanya jambo moja ama mbili hiyo miaka yote. Inamaanisha kwamba hata hiyo ingine akiahidi mambo 1000 atafanya hata mambo mawili matatu, na Hiyo ni shida kubwa sana mtazamaji wangu. Sijui una maoni gani? Ningependa sana nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Lakini pia usisahau kujiunga na familia ya Jtany Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na kutana on notification bell ili tukiachia video kama hii uwe kwanza kuweza kuipokea. Usiende.